I think ni mambo ya kawaida tu kwenye mahusiano, watu wote wanagombana. Sidhani kama kuna mtu ana mahusiano yake amekaa mwaka mzima. Sisi tuna muda mrefu, almost mwaka, so ni mambo ya kawaida, watu wanagombana, ni kitu ambacho sioni kina ajabu yoyote. Yeah.
Mmesameheana, yameisha.
Of course tunapendana sana, so it's normal. Yeah.
Yuko wapi? Hatujamuona hapa.
Actually ana shoot now, ndo naenda kumfuata.
Ah, okay.
Tumesikia interview yako unasema una mpango wa kupata watoto wawili wengine na pengine na Harmonize.
Yeah.
Vipi mpango wa ndoa? Maana alisema anataka kukuoa.
Yes, I think inabidi nimharakishe, sielewi. Inawezekana labda mwezi ujao, mwezi unaofuata. Yeah, lakini mpango upo.
Lakini kwenye hizi story, so la mwisho hapa, kwenye hizi story za kwamba nyinyi mligombana na Harmonize, Hamisa Mobetto alihusishwa.
Guys, it's very hot out here. Yeah. Yeah.
Ni kweli ni chanzo ni Hamisa?
Akiwa anafanyaje Hamisa?
Alikuwepo around kwa wakati nyinyi mnakwaruzana.
Hapana, mbona jamani sijaisikia hiyo. Kuna sehemu umesikia hiyo kweli?
Tumesikia rumors na nini mara yeah.
Kwamba Hamisa amehusishwa? No, I don't.
Alikuwepo around na alikuwepo na Aziz Ki, alikuwepo sijui na nani, maneno ilikuwa ni wavuvi kitu kama hicho sijui.
No, kama unaongelea hiyo siku tulikuwepo wote pale. I think sisi after party ile siku ya Yanga Day tukaenda
Wavuvi.
ni Tipsy.
Chips Coco, okay.
Yeah, kama unaongelea tuliwakuta pale, yes, tuliwakuta.
Okay.
Lakini hahusiki chochote kwenye, hakuna ugomvi uliotokea pale.
Ndio pale ugomvi ulitokea kweli. Okay.
Yeah.
Lakini watu wengi wanahusisha okay, ili la mwisho Poshy.
It's really, really hot. Yeah.
Watu wengi wanahusisha, jamani, mbona kama Seven amerudi kufanya kazi na Harmonize ndo Poshy na Harmonize wamegombana. Kuna uhusiano?
Kwani sasa hivi ameacha kazi?
I mean, mara ya kwanza si alikuwa afanye naye kazi lakini akarudi siku ya Yanga.
That's not true. Amerudi muda mrefu and kwa kwamba atakwaje kuwa tana ugomvi wenyewe kusema seriously been there ni family, so yeah.
Okay. Na ilikuwa na utofauti DJ7 kurudi kwako?
Mwagie maua yake Harmonize.
I mean kurudi kwa Harmonize kufanya kazi na wewe huko.
Ndio maana nakwambia it's just labda kwamba mlimuona siku ile, lakini he has been there tayari, yes.
Okay.
Yeah.
Okay.
Wewe mwenyewe
Na hapo nilikuwa mwembamba zaidi ya hivi. Kwa sasa sijui kwamba naenda naongeza kila mwaka. I think
Labda kwa vile unanenepa ndio maana na mwili unaongezeka.
nanenepa, kujifungua, mwili unatanuka. Yeah.
wewe mwenyewe unazisikia tu.
Nazisikia lakini nashangaa kwa sababu mamangu mimi ana shape sana. Yaani ukimwona you want to ask, hauwezi kuuliza hilo swali.
Kwa hiyo umerithi kutoka kwa mama.
Kwa hiyo hamna ulichokiongeza ongeza wala nini.
Hapana. I might do. Umri ukienda baadaye naweza nikaongeza.
Labda.
Sio kitu kibaya kabisa. Nikimaliza kujifungua kwa sababu nataka kuzaa watoto wengine wawili, nikimaliza then.
Unataka kuzaa tena sasa hivi watoto wawili.
Utafanya sasa.
Yeah.
Kwa hiyo na yule ili uwe na watatu.
Niwe na watatu, nikimaliza hapo sasa nitaanza kutengeneza kitu tunataka.
Yeah. Yeah, unaponikanyaga huku chini ni heri muulize mwenyewe.
Okay, uwe na watoto wawili.
Kwamba wanataka kuzaa na Harmonize.
Yeah. Unaona shughuli eh.
Naona kumbe hujaongeza ongeza vitu hadi masikio haujatoboa.
Hapana. Masikio nilitoboa lakini sasa mi navimba kwa nimeamua kuachana nayo.
Huvai hereni wewe?
Sivai hereni, hapana.
Okay.
Yeah.
Haujatoboa pua.
Na yenyewe iliziba kwa hiyo, lakini nitaenda kutoboa. Napenda.
Okay. Kumbe game zetu hajaongeza chochote.
Lakini kama mnataka kufanya ni vizuri, ni kitu kizuri.
Maneno tu ya watu.
Mimi mwenyewe nikimaliza very good.
Tuko mbioni sisi tunaenda kufanya.
Yeah.
Yeah, muulize mwenyewe, unajua unaponikanyaga huku chini.
Kwani Dagia una swali gani mbona kama
Eh.
Nani watoto wawili
Hao watoto wawili.
Eh.
unataka kuzaa na Harmonize au
Lakini swali lake nililishika vizuri kabisa. Anasema amekusikia unazungumza kuhusiana na mipango ya mtoto, lakini hajakusikia ukizungumza mipango ya kuoana. Sana, yes, nimempata. Anaitwa Ashamba. Anasema anataka azae na kuolewa, je, vipi?
Aha, okay, kwa sababu tulikuwa tunaongelea masuala ya mwili, hatukuulizana kuhusu mipango. So mimi nikasema nikimaliza kuzaa.
Okay, sawa. Ndio unaweza ukafanya.
Yeah.
Okay.
So ndoa inshallah, kwa sababu mimi sijioi and literally I think tuko kwenye mipango, tushafika hatua ya wazazi.
Wacha.
Yeah, so hopefully.
Kwa barua tayari. Maana tu wazazi ni barua.
So hopefully and yeah.
Barua imepelekwa Kigamboni.
Yeah.
Imesomwa.
Ndio.
kajibiwa?
Ha.
Yeah, wazazi wangu kwanza wanampenda sana, yani wanampenda sana.
Okay.
Hata most of the times tukisema labda tumebishana somehow, watu wa kwanza yani ku like kusuluhisha hicho kitu ni wazazi wangu, wanampenda sana. So yeah.
Okay.
Kakubalika Makonde.
Sana. He's a good guy actually.
Yaani geo umeuliza barua imejibiwa.
Ni mtu poa sana. Yeah.
Kashajibiwa, kashapeleka posa wanasema.
Okay. No, barua.
Mm.
Si
Barua huko.
Barua kujitambulisha.
ndio ameenda kuposa?
Mm.
Posa si pesa.
Posa barua, mahari ndio pesa.
Okay.
Mm.
Yaani ameenda kumposa barua,
Posa ni barua.
Mm.
kashaposa.
Mahari ndio bado, si ndio?
Yeah.
Ndio inayofuata sasa.
Mahari bado sasa.
Mm.
Okay.
Yeah.
Hiyo hatua inayofuata ni lini?
I don't know. Labda siku tukija wote tutauliza, lakini very soon, hopefully.
Very soon.
No.
Mwambie achangamke.
Tujiandae gea.
Ilikuwa mwaka 2020, 2020, yeah.
Okay.
Umeuliza nimekaa kwenye hiyo ndoa muda gani? Mwaka kama na nusu hivi.
Okay.
Yeah.
Ukashindwa.
Yes, nikashindwa.
Ulikutana na nini huko?
I would say Labda culture ziko tofauti sana wa Nigeria na Tanzania. And plus nikopo naishi Dubai by the time. Familia na nini, yani ni kwamba sikuweza tu kucope. It was hakuwa mtu mbaya, I can say ni mtu mbaya, lakini I would say ndio hivyo, tuna different cultures na umbali ule na nini. I couldn't.
Mlikuwa mnaishi wapi na wapi? Wewe ulikuwa unaishi Tanzania?
Yeah, yes, yeah, kwa naishi Dubai, lakini I was supposed nikawa naishi naye kule, but then familia yangu ipo huku and biashara zangu mimi pia zilikuwepo huku na ilikuwepo ni ngumu. So
Mapenzi ya mbali ni magumu.
Ni magumu, yes.
Huwezi kuyarudia tena.
Hapana. I enjoy now, I think.
Wewe bwana wewe.
Yeah.